प्यार प्यार है मेरा प्यार, ओए आए तुम अभी जाए के बाद, ओ प्यार प्यार है मेरा प्यार। Okay, mpenzi mtazamaji wa Imba Toka Moyoni, leo tumeanzia mambo ya Bombay Kuch Kuch Hota Hai kule, au sio? Yep, leo basi nitaongelea kitu kimoja kuhusiana na kuimba kwa sauti kubwa ama kuimba kupandisha sauti juu. Ufanyeje ili sauti yako ipande juu zaidi na usibabaike? Okay. Yep, kuna cha kufanya hapa. Ni kwamba watu wanashindwa kupandisha sauti kwa sababu akishafikia sehemu ya kupandisha anasema sasa nikifika pale pa kusema pia pyara he, anawaza sasa, hai sauti yangu sitakwama jamani, mimi hapo sio muhindi, sitakwama. Okay, kinachotakiwa nifanye ni kwamba wewe ni kujifunza namna ya kufanya mazoezi ya kupandisha sauti ama kufungua koo katika namna ambayo isababisha sauti yako iwe free kama ninavyofanya, au sio? Kwa mfano nikisema boko na ya boko na ya boko wala wenzio, oh, boko wala wenzio. Yes, unakuwa uko free, hauogopi mtu. Unafunguaje sauti? Ndio ninachotaka kwenda kukieleza sasa hivi kwa muda mfupi. Yeah, kuna namna ya kufanya. Ni sekunde 2 au 3 za kufanya wewe utamke sauti kubwa. Endapo ukatoa uoga, cha kwanza ukiwa kwenye mazoezi, wewe unapenda kusema hizi sauti. Aha, umeona? Nakuja tena. Aha, unafungua mdomo. Unaposhangaa zaidi ndipo tumbo inakaza na sauti inatoka. Sema aha, hivyo unamshtua mwenzio. Aha, unashuka. Aha, unanyanyua mdomo. Aha, umeona sauti imetoka free. Okay, nikisema I am a disco. Nikisema aha, aho. Umeona sauti zangu zimefanya nimepunch kwa sababu nimejiachia, niko huru. Sifikirii chochote, simwazii mtu anasema nini, niko huru, nafanya ninachoweza. Yaani kwenye mazoezi ya sauti siku zote kuwa huru, kuipeleka sauti kadri inavyowezekana. Ipeleke sauti kwa maana kwamba unaiachia sauti uko free. Nikisema sema aha, na wewe unapatisha sema aha. Nikisema oh, unazomea na wewe unazomea. Kwa maana utakapokuwa unaimba hutakiwi kuwa na stress na wazia sauti yangu itaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo kitu hicho kinawezekana ukakifanya ukiwa wewe na mwenzako kusema aha au ehe au yi. Okay? Kwa namna yote, kwa hisia sema aha, ehe, ihi, yote unaweza ukafanya. Au ukafanya zoezi lifuatalo. Aha! Unaenda unafanya huku kumbe na bado. Au unasema ehe, unaposema he, unakuwa kama unamta mtu upande wa pili, au sio? Hapo unasema aha au aho, unaipeleka kadri hewa yako inavyotoka. Hivyo ndivyo sauti inavyokwenda kujiachia. Kinachoenda kutokea, angalia sasa baada ya kufanya aha, ahe, yani utakuwa unajiachia. You see? Kwa mfano, wazazi wangu baba na mama, naniaibisha kila siku kugombana gombana, sio vizuri we. Wazazi wangu baba na mama, naniaibisha kila siku kugombana gombana, sio vizuri we. You see? Sio au hey, unakuwa na kazi zako, unashangaa unaimba kwa kujiachia, wala humhofii mtu, au sio? Unatengeneza hivyo hisia, mara kwanza utarudi katika akili zako vizuri, utakuwa unaimba bila uoga. Kwa hiyo nimesaidia jinsi gani ya kufanyaje uimbe bila kuoga na uimbe kiza juu, au sio? Narudia tena nilivyofanya. Nitafanya hivi. Aha! Kama unamta mtu upande wa pili, unaanza tena. Ehe! Akisha umiko, and then unakuja ihi au uhu. Yaani kama mpumbavu fulani au kama mjinga, lakini mwisho wa siku unajikuta uko huru au bani. Okay? Yeah, ndio maana leo nimeshangaa kwa sababu gani? Nimeachia sauti yangu, sifikirii, au sio? Chochote unaweza ukaimba, au sio? Yeah, ukaiachia sauti yako. Kwa mfano, nitarudia tena ule wimbo mara ya kwanza. Boko na ya ya o, boko wala wezio, boko nawe utaliwa. Boko na ya ya o, boko wala wezio, boko nawe utaliwa. Yaani kitendo cha kufanya hivi, uende jukwaa lolote, sauti yako haitokoma kamwe, au sio? Asante. Ukiwa unafanya mazoezi, kuwa huru, ondokana na stress, au sio? Usimwangalie mtu usoni, Angalia sauti yako inavyo sound. Asante kwa kunisikiza. It's me Mr. Kiki au Master, au sio? Yeah, mimi sio Konki ni Kiki Master.